Hizi ni breaking news kutoka hapa Baharia TV. Mimi naitwa Isaac Marys, niko kukuletea taarifa iliyotufikia muda huu inayomhusu Sabaya kuhusiana na kuachiwa huru kwake. Taarifa nasema aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru leo Jumatano Aprili 5 mwaka 2023 na mahakama ya hakimu mkazi Moshi baada ya kufutiwa mashtaka saba yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la uhalifu. Sabaya alifikishwa tena katika mahakama hiyo kwa ajili ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikimkabili. Msingi wa kesi hiyo ilikuwa na mashtaka saba. Alidaiwa Sabaya na wenzake wanne walijipatia kitita cha shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara aliyeitwa Alex Swai, wakimtishia kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi wakati huo. Lakini tangu kesi hiyo ifunguliwe Juni 1, 2022 haikuwahi kusikilizwa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria, lakini Septemba 7, 2022 washirika wanne wa Sabaya waliachiwa huru kwa makubaliano ya nje ya mahakama na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Lakini washirika hao waliokuwa watuhumiwa katika kesi hiyo ni pamoja na Sylvester Nyegu, Nathan Msuya, John Aweyo na Antero S ambaye mahakama iliwakuta na hatia na kutakiwa kutoa faini ya shilingi 50,000 na fidia ya shilingi milioni 1 kwa mwathirika wa tukio hilo ambaye ni Alex Swai. Lakini ikumbuke pia kwa Mei 2022 Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha ilimwachia huru Sabaya na wenzake wawili waliokata rufaa ya kupinga kuhukumiwa miaka 30 jela katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa sasa kinachoendelea mahakamani hapo ni majadiliano ya plea bargaining. Mimi naitwa Isaac Marys, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Baharia TV. Hizi ni breaking news kutoka hapa Baharia TV. Mimi naitwa Isaac Marys, niko kukuletea taarifa iliyotufikia muda huu inayomhusu Sabaya kuhusiana na kuachiwa huru kwake. Taarifa nasema aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru leo Jumatano Aprili 5 mwaka 2023 na mahakama ya hakimu mkazi Moshi baada ya kufutiwa mashtaka saba yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la uhalifu. Sabaya alifikishwa tena katika mahakama hiyo kwa ajili ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikimkabili. Msingi wa kesi hiyo ilikuwa na mashtaka saba. Alidaiwa Sabaya na wenzake wanne walijipatia kitita cha shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara aliyeitwa Alex Swai, wakimtishia kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi wakati huo. Lakini tangu kesi hiyo ifunguliwe Juni 1, 2022 haikuwahi kusikilizwa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria, lakini Septemba 7, 2022 washirika wanne wa Sabaya waliachiwa huru kwa makubaliano ya nje ya mahakama na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Lakini washirika hao waliokuwa watuhumiwa katika kesi hiyo ni pamoja na Sylvester Nyegu, Nathan Msuya, John Aweyo na Antero S ambaye mahakama iliwakuta na hatia na kutakiwa kutoa faini ya shilingi 50,000 na fidia ya shilingi milioni 1 kwa mwathirika wa tukio hilo ambaye ni Alex Swai. Lakini ikumbuke pia kwa Mei 2022 Mahakama Kuu ya Kanda ya Arusha ilimwachia huru Sabaya na wenzake wawili waliokata rufaa ya kupinga kuhukumiwa miaka 30 jela katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa sasa kinachoendelea mahakamani hapo ni majadiliano ya plea bargaining. Mimi naitwa Isaac Marys, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.